Kutukusanya sisi kina mama. Wamejitahidi, sio jambo dogo kukutanisha wanawake wengi kiasi hiki, na niseme ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu tu jambo hili kubwa la kimataifa limefanikiwa. Tuko hapa mama wa Afrika.
Kwa umoja wetu tulikubaliana kwamba tuwe na mkutano hapa Arusha wa kuzungumzia masuala mazima ya soko huru la Afrika, kwa sababu kinara wa soko hili la Afrika la wanawake na vijana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kati ya nchi 55 ambao wameingia mkataba wa soko hili la Afrika, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kinara wa soko hili kwa vijana na wakina mama ambao ni wafanyabiashara. Na sasa katika nchi saba ambazo ziko kwenye majaribio, nchi yetu ya Tanzania ni mojawapo. Naamini kwamba hatuwezi kuwa mamilionea wote, lakini tutatengeneza milionea mmoja mmoja kwa wakina mama, hatimaye tuweze kufikia lengo.
The women and the youth have been struggling across the borders. We request you to support them to have a market at Namanga for their fresh produce. Finally, just words of appreciation to our mama, Her Excellency Samia Suluhu Hassan. One, the recent report published by African Development Bank, 5 countries that have performed better out of 55 countries of Africa, Tanzania was among number one that did very well. The private sector is very happy through her leadership, through her commitment to make a change in ensuring that private sector is at the driving seat of this country's economic transformation, but also the regional transformation.
Serikali ya Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tumeona kama nchi tukiendelea kuwa kinara kama ambavyo dada yangu Masunga alivyosema, rais wetu ameendelea kuwa kinara kwenye kanda yetu na amekuwa mfano wa kuigwa haswa kwenye ajenda ya kumwezesha mwanamke na hata kuwezesha vijana katika sekta mbalimbali. Na kama serikali tuseme tu kwamba tuna programu nyingi za kuwezesha vijana na wanawake, kama vile halmashauri zetu zote nchini zinalazimika kwa mujibu wa sheria kutoa mikopo 10% kutoka kwenye mapato yake ya ndani kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali na wawekezaji wengine kwenye kundi hili la wanawake na vijana. Na nchi imekuwa mstari wa mbele kwenye maeneo mengi ambayo mwanamke anahusika na vijana, si tu kwa ajili ya kuwawezesha wao binafsi, lakini ni kwa ajili ya kuwezesha kundi hili kubwa nchini. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kundi la wanawake na vijana ndio makundi makubwa nchini, na ndio ambayo leo tunaona ndio ajenda yetu kuu ya tukio hili. Nitangaze kwamba mkutano huu wa Women and Youth Second Edition of the African Business Women and Youth Trade Fair and Summit 2023 umefunguliwa rasmi, na tunawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana.